Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fuka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma shfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi 'anna ad-dayn وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tuko katika kuzungumzia sehemu ya malengo ya malezi ya Qur'ani, na katika sehemu hii tumefikia kuzungumzia malengo ya safu ya pili, kuteremka. Tulinena kwa mujibu wa mtazamo wa Qur'ani na Uislamu kuna lengo kubwa le tukaliita alghayatun nihaiya, na baada ya lengo hili kubwa kwa safu ya pili tukayaita ni yale ahdafun amma, ambayo tumesema yako sampuli nne. Ima ni malengo yanayozungumzia mahusiano ya mwanadamu na Mola wake, au ni malengo yanayozungumzia mahusiano ya mwanadamu na nafsi yake, au ni malengo yanayozungumzia mahusiano ya mwanadamu na wenzake, au ni malengo yanayozungumzia mahusiano ya mwanadamu na maumbile ya tabia kwa jumla. Na tukasema hizi ndio nafasi nne. Tukaanza yana ya upande wa kwanza wa mwanadamu na Mola wake. Kitu cha kwanza tulichokizungumzia, tulinena katika malengo haya ambayo chini yake kwa ingia malengo mengine sasa ni maarifatullah. Kitu cha kwanza, jamii ya Kiislamu na Waislamu katika mfumo wa malezi wahitaji kujengwa mahusiano yao na Mola wao Muumba, lakini hakuwezi kujengwa mahusiano kabla hakuja kuwa na nini? Na maarifa. Ma min harakatin illa watahtaju fiha ila maarifa. Maneno wasia wa Imam Ali kumuhusia Kumail, amwambia ya Kumail, haraka yoyote, chochote unachokifanya kabla yake kwatakikana kuwe na nini? Na maarifa. Na ndio katika khutba niliyoisoma jana iliyoko katika Nahjul Balagha akatuambia awwalu dini maarifatuhu, hatua ya kwanza ya dini ni kumuyua nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo tuliposimama yana. Shahid Mutahhari rahmatullahi ta'ala alayh Katika kitabu chake Fi Rihabi Nahjil Balagha, katika baadhi ya sherehe amesherehe baadhi ya khutba, si yote. Alipokuwa azungumzia maneno haya, awwaludini ma'rifatuhu wa kamalu ma'rifatihi at-tasdiqu bih, alinena maneno yafuatayo ambayo mimi nimeona ni muhimu ni mnukuu tu yasikie pamoja. Anena, lau shabbahna dina bibina, lau tutaifananisha dini na jengo, yani lau tutataka kuleta mfano wa kimada. Dini ni mafundisho, ni afkar, huzioni, huzigusi. Lakini lau tutataka kuweta taswira watu wafahamu maneno haya kwa uzuri, ni tuifananishe dini na jengo, nyumba mathalan. Yataallafu min judranin wa babin wa suqufin wa nawafidha wa qawaida yanhadhu alaiha albina. Jengo kawaida latengenezwa na nini? Kuta, milango, madirisha, sakafu na msingi unaobeba jengo lile. Akanena, kwa hivyo misingi ya fikra na itikadi na akhlaq, yani jengo la dini laundwa na nini? Itikadi, ahkam yani sharia, fiqhi, akhlaq yani maadili. Haya yote msingi wake ni upi? Asema fa inna qawaida jami'il afkari wal aqaidi wal akhlaqi diniya hiya ma'rifatullah. Msingi ni nani? Ni kumuyua Mwenyezi Mungu. Sasa billahi alaika, Shahid Mutahhari yakwambia, ukitaka kujenga nyumba wewe huanda wapi? Sakafu? Utamimina sakafu? Hatua ya kwanza, yani kabla hujajenga kuta, utaiweka wapi sakafu ile? Utanena siwezi kumimina sakafu mpaka niwe na nini? Na kuta. Na kuta utazijenga juu ya nini? Kwa hiyo utanena siwezi kujenga kuta mpaka nijenge nini? Msingi. Hivi Shahid Mutahhari asema yatakikana katika kuitambalia hii dini uitambalie kwa mipango, usirukie zitu kabla hujajenga misingi, utakwenda nazo msobe msobe, kama sakafu uloijenga yula kuta zisokuwa na msingi, upepo kidogo ukivuma itafanya nini? Itatingisika. Ndio utakuta hapa mtu utamuona amepata thakafa kidogo ya kidini, amefahamu fahamu kidogo lugha ya Kiarabu, amekuwa aweza sasa kunena aya hii ina maana kadhaa na aya hii ina maana kadhaa. Mara utamuona huyumba yumba kwenye kutoa maamuzi ya kidini. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wake hauna msingi ukutini, na ni hatari. Ndio ile tunaosema elimu ya mrambo, au alivyoiabiri Imam Husaini, dini ya mrambo, wadinu laiqun ala alsinatihim, na dini ni mrambo tu, kama kuonda chumvi kwenye mtuzi. Sasa pia kuna elimu za mirambo, kwamba wewe umesoma Nahul Wadhih, sijui umesoma Khulasatul Mantiq, sijui umesoma kadhaa, ukishtuka umeanza kutabani afkar khatir hadha. Kwa hiyo Shahid Mutahhari asema anda na msingi. Msingi wa kwanza ni nini? Maarifatullah. Aendelea asema kitabu pia huandikwa kwa chapter. Na wasomea Kiswahili moja kwa moja, utakuna chapter 1, chapter 2, yani faslul awwal, faslu thani. Pengine utapata kitabu kizima kina milango 10 na ngapi? 12. Na kila mlango umewekwa kwa mpangilio uwe wa kwanza ili ukuingize kwenye wa pili. Ukirukia kusoma mlango wa 8, ukianza kitabu umeanza chapter ya ngapi? Ya 5.
Utakwenda kutoka na matokeo ya makosa katika kitabu kile. Na ndio leo nataka kuwahusia nafsi yangu na nyinyi, nataka kuwatahadharisha na baadhi ya matatizo ya mitandao. Ni uzuri mimi, ingawa mara nyingi niko dhidi na fikra hii na husumbuana sana na baadhi ya watu. Kwa baadhi ya watu kwambia social media haifai kuzidi dakika 3 dakika 4, kulingana na falsafa ya utangazaji wa social media. Yataka clip ukituma mathalan isizidi dakika 3 dakika 4. Kino ustadhi, sasa wewe lecture zako dakika 50 55, watabu, watu hawawezi kufuata. Watu leo wataka asikize dakika 2 hoyo, na ndio utaona watu wana tabia hii ya kukatakata. Khutba umeizungumza wewe dakika 50, imekwenda kutundwa kipande katikati, imekatwa kwa dakika moja, kimerushwa mitandaoni, watu wameanza kuteremka nacho. Hakikupi taswira kamili ya fikra ya nani? Ya mzungumzaji, na ni hatari. Mara nyingine aweza kuwa mzungumzaji uko kwenye kunukuu fikra za watu wengine, kisha azijibu, wewe ukenda ukamnukuu ni yeye hunena maneno yake. Kama mathalan mimi juzi nilipokuwa namnukuu baadhi ya wale wakanusha Mungu, ule alonena Mungu hakuna. Kwa nini? Asema tumeona magari yakiundwa wapi? Ziwandani. Sijui tumeona kadhaa. Hunu ulimwengu hatujauona. Pap, ikate clip mpaka hapo irushe. Sikia, jamaa ameweza kufuru. Na jamaa wataanza kushuka na wewe kutukana. Hatari. Kwa hivyo mmoja katika sifa ya Muislamu hapa, ukipata habari kama hizi, fatabayanu, itafute lecture kamili, msikize mtu kutoka mwanzo mpaka mwisho alikuwa akusudia nini kwenye kipande kile. Kwa ile injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum, mtakwenda kujuta kisha. Hatari. Na siku hizi na kuna watu huteza haswa mtezo huu, si hapa kwetu tu, ulimwenguni. Kuna baadhi ya ulamai wakubwa wamelipa thamani kubwa, wametolewa fatwa mpaka za kukufurishwa kwa sababu yamekatwa maneno yao zipande, yakatukuliwa yakapelekwa kwa wanazuoni wakubwa, wanazuoni wakatoa fatwa huyo shartani, kwa sababu ya kipande cha nini, cha dakika moja ama dakika 2. Kwa hivyo tuweni na hadhari sana na kusikiliza hizi. Najua watu wa siku hizi wapenda haraka, wapenda dakika 2 kwisha, mpaka haraka haraka ushafika kwenye natija huwa ni tabu. Dini ndugu zangu si hivyo, tafadhalini. Dini ni jengo kubwa, la anza kwenye misingi, likajengwa kuta, likajengwa sakafu, likatiwa milango na madirisha, likapakwa na rangi na decoration, mpaka likakamilika, ndio ukaweza kutoka na taswira. Na hii ni kazi ya kufanya kwa muda mrefu. Ndio Imam Ali akamwambia awwalu dini maarifatuhu, mwanzo wa dini tufanye ni bidii kumuyua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, tuko katika sehemu ya kwanza, mahusiano ya mja na Mola wake. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni nini? Ni maarifatu Allah, na jana niliwaelezea barnamiji zinazotakikana zifanywe. Pili, al-imanu billah. Baada ushawafanya jamii ya Kiislamu wamemuyua Mwenyezi Mungu, sasa pana kazi kuwajenga wamuamini Mwenyezi Mungu walomuyua. Na hapa pana utata kidogo baina ya kuyua na kuamini. Watu wengi huona kuyua ndio kuamini na kuamini ndio maarifa. La, hizi ni stage tofauti.
Maarifa ni nini? Kukijua kitu kwa lugha ya Kiarabu ni inkishafu alwaqi'. Kitu yani kimekuwa wazi kwako. Moto uno, na ujua hunu nini ni moto. Wachoma, najua huu moto wafanya nini? Wachoma. Anta taarif mpaka hapo basi. Lakini imani ni nini? Imani ni mahusiano yako ya kimoyo na kiitikadi ya kile ulichokiua na matapiko yake ya kizitendo kama matunda. Hawapa mifano mtayaelewa uzuri sana. Leo yule anayetumia drugs, Mwenyezi Mungu awalinde vijana zetu. Yule anayetumia drugs hajui kwamba drugs ina madhara? Yaarif au la yaarif? Mbona hawati? La yu'min. Hapa ndipo tofauti. Hana imani, anao maarifa lakini hana nini? Hana imani. Ni mangapi sisi twayayua hutudhuru, lakini naufanya nini? Na huyafanya. Ni mangapi wewe sasa ya uketi na kila mtu mwambie, wajua kusoma ni muhimu, yataka utwalia vijana wote, atakwambia ni kweli kabisa. Ukitoka enda kutwalia. Kwa sababu gani? Kuna maarifa lakini hakuna imani. Imani ndio inaokupa msukumo wa kufanya. Maarifa hayakupi msukumo wa kufanya. Na hapa ndipo tunataka tujue vizuri sana, haitoshi kuwaelimisha jamii kwamba itaendelea, bado. Yaweza ukampata mtu ni profesa katika sekta fulani, lakini hajabadilisha chochote katika yale yayuwao yeye katika maisha yake, hajaweza kuibadilisha. Elimu yake iko wapi? Iko kwenye kichwa chake. Niwatolea siku moja kile kisa cha ule profesa. Aliingia kwenye kaa mamia na maelfu ya watu, mwanasayansi mkubwa ulimwenguni, nadharia zake zatumika kila mahali. Akawa lecture yake ni kuzungumza madhara ya sigara katika maisha ya mwanadamu. Akaanza shuka na muhadhara, na amekuja na zile uitwaje slide show na pafu, namna analolionesha, anavyo analyze moshi unavopita kwenye kifua, namna unavoharibu pafu lako, namna unavoziba mishipa yako ya damu, namna unavosababisha presha, namna akaya mpaka namna unavoathiri mpaka uwezo wako wa kijinsia kama mwanamume. Basi akipata katikati simandi ya Qur'ani, wakaanna ala ruusihim, wale watu walioko kwenye kaa utafikiri yula zitwa zao kumetua ndege kinya, kila mmoja ametoa mato kama zikombe za kahawa. Akisikilia katikati, jamaa wanena kulianda mmoja mmoja huvuta pakti ya nini ya sigara, akizikatakata akifanya nini, akitupa. Ule alionena yo basi tosha, sivuti tena, sitaki tena. Mpaka akamaliza muhadhara wake, watu wote fanya nini? Kumpigia makofi na wamba congratulation kwamba leo nini. Yeye akimaliza muhadhara, kulikuwa kuna glasi ya mai pale amewekewa, akatunda glasi ya mai akanwa, akavuta mkono, akatoa pakti, akatoa sigara, akavuta. Sijui mmenielewa vizuri sana. Alivuta nini? Pakti. Alikunywa mai mwanzo, maliza muhadhara wake, akavuta sigara yake pale, kaitia, kawasha na nini na kibiriti. Sasa ambaye jamaa, kama kuna mtu na swala lolote sasa aweza kuniuliza. Sasa niwaulize swala, huyu kana yaarif au la yaarif? Ha? Anayo maarifa ya sigara vizuri ama hana? Kwa nini hakuweza kuiwata? Kwa sababu la yu'minu bima yaarif, haamini anachokijua.
Si umeona tofauti sasa? Kwa hiyo si maana tu mtu kuyua ukamuona mtu wewe ni alim, ni profesa sijui nani kwamba atafanya la. Naam, naam, nisifahamike makosa. Imani haipatikani bila ya nini? Ni mukaddima, wa ila itakuwa ni imanun a'ma, imani tongo. Kwa hiyo imani tongo, naamini, maamini nini? Siyui ninacho, haiwezekani. Kwa hivyo lazima mwanzo upite stage ya kwanza, umuyue Mungu. Baada ya kumuyua haimaanishi usamwamini, umuamini. Na ndio utakuta aya yasemaje katika Suratun Namli aya ya 14, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, walizikanusha lakini walikuwa waziyua ilma al-yaqin. Hapa imekusanyika baina al-kufri na ambao ni kinyume cha iman, na baina al-ma'rifa yamezoelezwa kwa neno la yaqin, istaiqanatha. Wewe utastaajabu Bernard Shaw. Bernard Shaw ni Mwingereza, ni mwana literature mkubwa katika karne ya 19 kama sikukosea. Google jana muangalie maneno amezonena Bernard Shaw kuhusu Mtume Muhammad. Ghariba ajibu. Hata mimi na wewe kwenye maulidi ya mfungo sita hatuyanena maneno yale. Ile anta nurun fawqa nurin, sisi tunazialia yetu ya kumsifu mtume ile anta shamsun anta badrun anta nurun fawqa nurin anta iksirun wa ghalin anta misbahu. Bernard Shaw amenena zaidi ya haya, na mpaka amekufa yeye hamuamini kwamba ni mtume. Katika maneno yake mamoya anaomnukuu Al-Allama Abdul Hamid Kishki katika baadhi ya khutba zake, katika maneno anayomnukuu Bernard Shaw, Bernard Shaw anena lau dhahara Muhammad fi asrina hadha, lau Muhammad atadhihiri zama zetu hizi kwa kadri ya kunwa kikombe cha kahawa. Kikombe cha kahawa jamanini, ufungiwa madhini wewe ukikinwa kile kikombe cha kahawa utumie dakika ngapi? 5, kama huwezi moto tutakupa. Lakini kuna wengine mashallah kwa dakika moja huwa kimezie. Sio, lakini kuna wale ambao midomo yao haijazoea moto, tukupe dakika ngapi? 5. Bernard Shaw asema lao itawezekana tumuombe Mungu amrudishe mtumi kwa dakika 5 peke yake, atatatua matatizo ya ulimwengu yote. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Huyu anenao maneno haya ni nani? Bernard Shaw. Si Muislamu na ameishi na haya ni mamoya na amenukuliwa tungu mzima. Kuna zitabu, maneno huvuta maneno, nisiwachokeshe, napenda pia mwende mkazisome zitabu zaitwa Qalu anil Islam, kuna na kingine chaitwa Qalu an Muhammad. Yamekusanywa maneno ya wasokuwa Waislamu walozungumza kuhusu Uislamu. Ahmad Khalili hivi jina lake muallif, Ahmad Muhammad Khalil kama sikukosea, Mlibnani. Wasema qalu anil Islam, wamesemaje kuhusu Uislamu? Nyingine nasema qalu an Muhammad, walionena kuhusu Mtume Muhammad. Waqian utashangaa wallahi, walivyokuja kuzungumza Qur'ani, sharia ya Qur'ani, kanuni za Qur'ani, na fi natija wamekufa makafiri, hawakusilimu. Kwa hivyo hawa maarifa walikuwa nayo ama hawana? Walikuwa nayo, lakini imani. Sasa hapa wallahi nataka kwenda mbio, siwezi, watatusomeni kile nitakachokubahatikiwa. Kama sikuweza kuimaliza mada tutaiangalia siku nyingine. Nataka niwaoneshe sasa tofauti ya education ya secular na malezi ya kidini. Katika kitu kikubwa ambacho kimekosewa katika secular education ni kumlea mwanafunzi tu umuhimu ayue anachosomeshwa. Mwalimu hana dauri lolote lake, hata aingie kusomesha kwa chupi. Katika zitu zinaojenga imani Ni wakati ukimpa mtu maarifa uyaoanishe maarifa yale na maadili na values, yasiwe ni maarifa. Usimfundishe tu mtu mathalan masala ya kisayansi, lazima yafuatwe na wave ya kimaadili. Anayoweza kuyafuatisha masala yale na wave ya kimaadili ni nani? Ni mwalimu. Kitu cha kwanza ni personality yake, ni mtu aina gani? So leo aweza kuwa ni mlevi, lakini kwa sayansi ni hodari sana, ama hakuna maneno. Kisha jana wale wale wayua huyu mwalimu usiku sisi humpiga kwa mawe kutoka Ziguneni. Sitaki kutaja maina mimi, lakini tulipokuwa vijana twayajua mambo haya. Huyu usiku sisi ni saa kule klasini asubuhi, usiku sisi humpiga kwa mawe atoka wapi? Atoka kule. Lakini ni katika mwalimu best, somo lake ndio hutoka number 1 yeye wakati wa sayansi. Sasa kijana huyu utamlea vipi atanganye maarifa na kuamini anachosomeshwa? Tupo vizuri sana. Ndipo pale ukaja ukaona Uislamu, sitakuyatangulia mambo, umekuja kutilia mkazo ni mwalimu gani atampa maarifa kijana, kwa sababu Uislamu hauyaangalii maarifa peke yake. Maarifa yafuatwa na mambo mingi yakati yakipelekwa. Moja ni personality ya mwalimu anayoyasomesha. Sisi tumeelewa vizuri sana. Nafikiri mtapanua sasa mifano tele nzima. Sasa masala leo ndio tumekuwa na watu ni muthaqafin, wana maarifa, waweza kuanalyze, lakini zitendo zao ziko mbali na maarifa kwa sababu ya khalalun. Kuna mwanya wa malezi, kuna mwanya wa system inayomlea. Ni system yataka kumfanya kijana kama kompyuta, kudownload tu, kumprogram. Hakuna atifa, emotionally ziko wapi? Akhlaqi ziko wapi? Hakuna zitu kama hizo. Ndio hapa sasa Mwenyezi Mungu atakutuambia baada ya kumjua Mwenyezi Mungu maarifatullah, stage ya pili inakuja nini? Al-imanu billah. Wale maswahaba walikwenda kuulizwa, nyinyi mtume alikiwasomesha yeye? Sikilizani vizuri sana hiyo. Ala, tuelezeeni klasi yenu mkiwa kwa mtume mlikisoma vipi? Wakasema ashru ayatin ashru ayat. Nataka tujue jamaa wale Waarabu wa zama zile ambao lugha ya Kiarabu imefika kilele, si hawa wayeo wa weshwesh. Tupo jamanini vizuri sana. Wale ni Waarabu, hawahitaji kufasiriwa haya maneno ya Kiarabu kama sisi, wao wenyewe makamusi. Asema tulikuwa tukisomeshwa aya 10, hakuna zaidi. Aha, mkirudi siku ya pili utiliwa mbea nena hata nataallama, mpaka mtume ahakikishe tumeyayua yaliyomo ndani na tumeyatekeleza. Sikiliza hapa, sio tu tumeyua, tumeyua yaliyomo ndani ya zile aya 10 na waamilna biha, na tumeyatekeleza. Ndipo atuambiapo sasa mwahitaji kuongezwa aya 10 nyingine. Siku program maarifa tu ni kuingiza maarifa kwa kijana na kwa jamii na kuijenga jamii, kuipa msukumo wa kwenda kuyatekeleza maarifa yale. Ndio katika kuisifu imani Mwenyezi Mungu akaifananisha na mti. Tashbihi mzuri sana. Shamba yako heka 10, katie miti isokuwa na matunda, isotoa matunda, ina natija? Lakini miti inayo ama haina? Si kila atakao kupita tanena shamba yake imeshona sawa sawa, yule shona hakupitiki. Ndio elimu tulionayo sisi leo. Kitwa kimeaa hakupitiki ndani, lakini matunda.
Wele Mwenyezi Mungu akasema mathalu kalimatin tayyibatin kashajaratin tayyibatin asluha wa far'uha fi samaa tu'ti ukulaha kul biidhni rabbiha. Mfano wa neno zuri, kalimatun tayyiba, yani la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, yani iman, yani maarifa. Yanapokuwa kuna maarifa yenye iman, yanakuwa ni kama nini? Kashajaratin tayyiba, ni kama mti mzuri. Asluha awalu dini maarifatuhu, mizizi imepiga kisawasawa kwenye akili, yani amekita kimaarifa kisawasawa. Hiyo ndio ya kwanza, awalu dini maarifatuhu, asluha thabitun fil ard wa far'uha, lakini na utandu wake hudara mbinguni huko, hutiririsha matunda mpaka huyu yatundeye. Tuti ukulaha, tuti fil mudhari istimrar, saa zote watoa nini? Matunda kila wakati. Hayo ndiyo maarifa ya Kiislamu yamezojengwa katika msingi wa nini? Wa iman, yanakuwa tuti ukulaha. Lakini maarifa yalotiwa kwenye akili yakayazwa kwa mashahada peke yake, hayana nyuma yake imani yakoje? Wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar. Ni kama jiti lilotupwa, ni mwitu yani, uko kwenye shamba umeyataka na nini na matandu, hauna shina lolote wala hauna matunda yoyote. Sijui umeiona tashbihi vizuri? Hapa ndipo tunataka tuje kwenye imani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika aya nyingine, au Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aulizwa amali mu'mini ni nani, imani ni nini? Sikilizani uzuri hizi jawabu za hadithi. Ma maana al-iman? Akanena man amila bima amara Allahu bihi fahuwa mu'min. Bwana sio man arafa, man amila, atakayekufanya yale aloamrishwa na Mwenyezi Mungu fahuwa, huo ndio mu'min. Kwa hivyo iman yaangalia commitment yako kulingana na yale ulioyayua, wajicommit vipi katika kuyatekeleza. Mumeelewa sasa tofauti ya maarifa na imani? Sasa haya, twende nukta nyingine kabla sienda nukta ya tatu. Tushamjenga Muislamu au jamii ya Kiislamu, tushaijenga awaludini nini? Maarifatu. Tumeipa maarifa katika mahusiano yake. Pili, wa kamalu maarifatihi at-tasdiqu bihi, ndio hiyo al-iman. Tumemjenga nini? Iman. Impact yake ya kijamii ni ipi? Tusizungumze mambo ya theory, tuoneshe kama wana malezi. Mtu ambaye kwamba ni mwana malezi yo haamini Uislamu ama haamini Qur'an, akwambia ni maneno yenu ni maneno kama mashairi mashairi tu, lakini hayana ground. Tutaka kuona impact yake ground ikoje. Sasa nataka kuuliza al-atharu al-ijtimaiya lil-imani wal-ma'rifa, kuna athari gani zinaochangia kujenga jamii wakati jamii inapopewa maarifa na imani? Na athari nyingi sana. Kwanza, at-tumanina wa inshirahu sadr. Kwanza nini? At-tumanina wa inshirahu as-sadr, utulivu wa nini? Wa moyo. Tena ile bidhikrillahi, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulubu fa'lam anna. Mtu alojenga maarifa yake na Mwenyezi Mungu akamuyua Mungu, narudi pale pale, akayua kanuni anazozipekeshea Mwenyezi Mungu huu ulimwengu. Kuna mtu mmoja jana aliniuliza swala, nataka kumjibu kabisa hapa.
Moja ni kanunul ibtila alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum. Moja ni mitihani. Huyu wakati anapokutwa na misukosuko katika maisha yake, hapaniki, hajiui, hajitii kinyongo, hababaiki, kwa sababu ajua yeye sunna ya maisha ni nini hapa duniani, ni mitihani, ni misukosuko. Kwa hivyo ile imani ya Mwenyezi Mungu yaja kumpa itmiinan. Hataki daktari wa saikolojia. Na ndio utakuta jamanini, juzi nimewaambia maneno haya, leo ulimwenguni, ulimwengu huu wa kuondoshwa Mungu katika maisha na kuambiwa kwamba sayansi na elimu na teknolojia zimetutosha, wala hatumuhitaji nani? Mungu. Leo ndio ulimwengu umezidi mahospitali ya maradhi ya kinafsi, na wanaopekwa kwenye mahospitali hayo si watu wa kawaida, ni hao wenye elimu na hao wenye teknolojia. Kasi kubwa sana. Hata demand ya madaktari wanaohitajika kwa karni zinazokuja kwa sasa kwenda mbele ni madaktari wa kutibu maradhi ya nafsi kuliko kutibu maradhi ya mwili. Na hizi ni takwimu ziko katika Umoja wa Mataifa, zifuatilieni katika magazeti, katika zombo za habari. Ni takwimu za kuwa kwetu pia twaziona athari zake, ingawa sisi tuna tafsiri zetu za kimazingaombo, lakini tatizo twaishi katika amradhun nafsia. Wajielewa, hujielewi, iko stage gani, uko na nguvu ya kupambana nayo, huko na nguvu. Hii ndio problem tunaoishi nayo. Siku nimewaambia hapa na binti yangu, nafikiri amemaliza sasa, ni daktari yeye, akawa yataka kwenda kusoma masomo ya U zaidi, kuspecialize zaidi katika kushauriana naye moya katika option ya utaua ni hii, akamwambia nenda ukafanye. Demand sasa hivi iko hapa. Hata katika research yake aliyofanya mfanya mwaka jana, sijui ni au mwanzo mwaka huu, ni dauru dini itakuwa katika ile research yake ya kugraduate, dini ina mchango gani katika jamii zetu za pwani, yani kwa huku, katika kusaidia kutibu maradhi haya, na ipo. Sasa sisi zamani alikuwa tukiamkua zunguo, upo vizuri sana. Sasa yeo wewe utakuya kuankua neno ile ruqya sharia, wale ambao walikinena zunguo ni bid'a, lakini sasa imebidi warudi kwa mlango mwingine, wameamkua ye ruqya sharia, si ndio zinafanywa Mombasa siku hizi hizi? Zile wajua maana yake ni nini? Ni gap iko kwenye nafsi, watafuta kuijaza. Utakwenda kudirika wale madaktari wanaokutibu hospitali washishie foleni, hungoja nini? Ruqya sharia. Madha yani hadha? Madha yani hadha? Billahi alaikum, sisi wajua hutukuliwa na hii mizozo ya kimadhahabi na nini, hatuna research. Mimi nawaomba vijana leo mlioko university na hususan mmezosomea nyanja za medicine, lishughulikieni hili jambo, liangalieni hili jambo. Sasa ukiwa utankua kombe, utankua hirizi, utakuwa kuzengia talasimu, zote zile ni faragh nafsi, wewe waitafuta mahala kufanya nini? Kuijaza. Ulikosa kumuingiza Mungu, nafasi yake sasa itakuja kujazwa na mzimu, itakuja kujazwa na talasimu, itakuja kujazwa na hirizi, itakuja kujazwa. Sasa endelea mpaka mwisho. Lakini lau ulimingiza Mungu mapema pale, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Sijui umefahamiana? Sasa sisi twazengea dawa za kutibu kwa yu. Sasa utaniambia ustadhi, lakini sasa mimi tayari taingiza nini imani? Imani haipatikwi shekhe kama program tu kwamba utafungua bluetooth ingie. Sijui umeelewa vizuri sana. Sio leo umekuwa na matatizo ndo wataka kuitia imani. Waweza, lakini ni process. Mpaka uikinaishe nafsi yako. Wewe wafikirisha Ule Nabii Allah Yusuf, mambo ya kuota kizani vizuri ya jamaa, ala iweke wewe pale mambo ameota mtoto atakuwa mfalume. Ala wewe nena jamani, mimi nimeota takuwa rais wa Kenya. Tupo vizuri sana. Kisha jamaa akikuangalia jamaa mwenyewe wali qardha au wali deni mtuzi qardha. Tausikilia iye wewe ono. Kisha na akawa hula dharubu, nduze wamemtosa kisimani. Ule Malik ashamnunua, amwambia nikurudishe kwenu, akamwambia haa, nibakisha mtumwa. Kwa nini? Asema nina kazi nimepewa niwe mtumwa ndio nifike Masri. Ana matumaini yatakuwa baada ya miaka mingapi? 30. Wewe wafikirisha ikiwa hana thiqatun billah na atawakkulu ala Allah, angetahamali yale yote mpaka kwenda jela, kuketi jela zaidi ya miaka 7. Jamaa kule jela alikuwa si hoteli wala si katika wanasiasa, si mfungo wa mwanasiasa kwamba aliwekewa godoro lake kando. Ilikuwa wale wale penye panya na yeye akilala. Lakini muangalie ile focus yake aliyokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana imani ile ndoto yeye aiona kama kuona jua asubuhi, yatakuwa tu haya. Taban siwaambii na sisi kesho tuwe kama Yusuf, jaha hizo ulaika alladhina hadahumullahu, sio fabihudahumu, lakini angalau robo ama ushuru, si mwenda wenye kunena 10% angalau. Lakini haya ataka kuilelea nafsi yako. Sasa impact ya kwanza ya kuipa jamii maarifa ya Mungu, imani ya Mungu, wakamuelewa Mungu na kanuni zake na mambo ya qadha na qadar wakayaelewa kisawasawa na mipango ya Mungu, hawa ni watu ambao watakuwa na dauri kubwa katika nini? Tatmainnul qulub. Kuna athari leo kama hiyo, ulimwengu wazengea athari hiyo. Pili, taqwa. Athari ya pili ya kuwa na iman katika jamii, tutaweza kutengeneza jamii yenye nini? Yenye takwa. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum, sitwaizengea hiyo takwa. Juzi msikia shekhe mmoja Mombasa, bila kumtaja jina, akitoa khutba ikanifurahisha sana, na nitamuomba msamaha, yeo ni mkopi ni mtabe katiti hapa, akieleza takwa, akinena katika mbinu za makosa fulani za kimalezi katika kuwalelea Waislamu, ni kuwalelea Waislamu katika mafuhumu mbovu ya takwa. Kiswahili ufasiriwa takwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu, si tafsiri yake, si tafsiri ya sawa. Kwanza. Pili, wewe umchao utaketi karibu naye? Ha? Unaimcha, unaimwogopa, umsonga? Simba humcha ama humchi? Utaketi na simba, utatembea na simba, utalala na simba? Sasa hii ni katika moja taswira, kwa sababu sisi tumemtengeneza mwalimu ni mtu wa kuchewa, baba ni mtu wa nini? Wa kuchewa. Mungu pia ni mtu wa nini? Wa kuchewa. Mwalimu, taswira ya mwalimu, bati, chumba cha panya, sio? Namna hiyo ya. Taswira ya baba nani? Baba mengia huyo. Kila mmoja chini ya mvungu, sio? Taswira yake na Mungu taswira yake jahannam, misato, sio? Yani ungoja tu kukuadhibu wewe tu, yani taratibuni jamanini. Billahi alaika, bismillah, sura za Qur'ani ni ngapi? Sura za Qur'ani ni ngapi? 114, sio? Kila sura imeanza na nini? Isipokuwa sura Baraa.
Suratu Tauba, Baraatun ndo haina bismillah. Kwa hivyo tuna bismillah ngapi? 113. Ukiongeza na iliyoko katikati ya Suratu Namli, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, zimekuwa ngapi? 14. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika kila mwanzo wa sura akariri Rahmanur Rahim mara ngapi? Mwenyezi Mungu katika kila sura hujaianza ataka ukariri nini? Arrahmani Arrahim, sio Aljabbar, sio al sijui kadhaa. Ataka kwanza taswira unayoiteremsha kwa Waislamu kwamba sisi tuna Mungu ni arhamu minal abi wa arhamu minal ummi. Ha? Rahma. Ingia kwa Mungu kwa mlango unu, usije kwa Mungu kwa mlango wa zitisho. Shekhi, si tumeelewana vizuri sana? Kwa hivyo takwa haimaanishi kumcha Mungu. Takwa katika lugha ya Kiarabu yatokamana na neno wiqaya. Wiqaya maana yake ni nini? Kinga. Tupo vizuri sana jamanini? Hii hata madaktari wao wayankuao kinga, wengine wanaita manaa Kiarabu. Kama ule yale maradhi ya ukimwi huambiwa yeye ni ukosefu wa kinga. Wapi? Mwilini. Kwa hivyo watakikana mwanadamu awe na nini? Na kinga mwilini. Na takwa ni kinga akilini mwako, ni kinga kwenye hisia zako, ambayo ya kinga akili yako isiathirike na fikra potofu, isiingie maradhi, virusi vya maradhi kwenye akili yako, kwa sababu ina kinga za kisawasawa. Sisi tumeelewana vizuri sana? Si ndio leo tuambiwa katika tabu kubwa ya haya maradhi ya corona, virusi vya corona huwaumiza zaidi wale watu ambao immunity yao iko nini? Iko dhaifu, sio? Mtu ambaye ana maradhi ya sukari, sijui ana maradhi ya figo, sijui ana nini, sababu immunity yake iko dhaifu. Kwa hivyo ikiwa immunity yako iko dhaifu, ukipambana na virusi wafanya nini? Sasa na kuna immunity ya akili pia. Ikiwa akili yako haina kinga za kutosha, ukipambana na fikra potofu kidogo tu za kutukua. Ndio ile Mwenyezi Mungu akanena fi qulubihim fazadahumullahu. Maradhi gani yale? Malaria? Si malaria, ni maradhul uqul, ni maradhul afkar. Sasa ataqwa ni ile kinga alotupa Mwenyezi Mungu ya kimaumbile, ile niloiita katika darasa zilizopita, fitra yako, irada yako, dhamiri yako, an-nafsu lawama, juzi tulioambiwa Mwenyezi Mungu amekuumba nazo kama virusi vyeupe vya kinga umeumbwa nazo kwenye damu yako, lakini wazifanya nini? Wazitia nguvu, uziingizi. Ukizaliwa umezaliwa nazo, na kinga za akili ukizaliwa umezaliwa nazo, lakini ni vipi utazipa vitamin zifanye nini? Zikuwe na ziboreke, utazipatia kupitia takwa. Hiyo ndio takwa. Haina maana kumcha Mwenyezi Mungu. Ni mambo gani? Sasa rudi kwenye Qur'ani, angalia kila mahala palitumika neno takwa, nyuma yake kumetajwa nini? Saumu. Kwa hivyo saumu ni moja, huboresha kinga. Ndio hiyo. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sijui kadha la'allakum tattaqun. If'alu kadha la'allakum. Mathalan ile ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun wattaqullah. Kupanga, kufikiria mustakbali wako ni moya ya kupa kinga. Ni nini maana ya kufikiria? Kabla hujataka kufanya jambo lolote, piga hesabu, kuna matokeo gani hapa, yatanidhuru, yataninufaisha. Ikiwa ni mtu wewe, wapiga hesabu kabla ya kufanya mambo, mara nyingi hutongia katika kuathirika, utakuweko kwenye nini? Kwenye kinga. Moja katika kinga imetajwa katika Suratul Nisa, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna. Ndoa ya kusaidia kukupa kinga.
Ndio ile ya maashara. Mumehifadhi hadithi vizuri, ha? Halaisomeni mpaka mwisho muangalie kinga iko wapi. Ya maashara shabab man istata'a minkumul ba'ata fa innahu, kinga ya mato hiyo, sawa? Wa ahsanu, kinga ya tupu hiyo. Wa man lam yastati', rudi kwenye kutiba alaikumu, utafute takwa. Sijui mmenielewa jamanini? Hadithi nyingine mwasomewa kwenye nikaha kila siku, man razakahu Allahu mra'atan salihatan faqad, wiqaya hiyo, takwa niyo, faqad waqa shatra dini falyattaqillaha, ashaweka kinga nusu ya dini yake. Sasa nenda katafute na kinga katika nusu ya dini nyingine. Umeziona takwa hizo? Kwa hivyo takwa si kumcha Mungu kwa maana ya kutisha Mungu una naru jahannama ukimbia, la, ni kutengeneza hizi kinga. Na moja katika athari ya iman hukutengezea kinga. Ndugu zangu, ukauona moto mbele yako, ukayua huno ni moto, na ukaamini moto hufanya nini? Utanyosha mkono. Kwa hivyo kinga unayo ama huna? Umeipata vipi kinga? Kwa sababu ulijua mwanzo ule ni moto, kisha ukaamini kwamba moto, kwa hivyo huwezi. Ndio ile Mwenyezi Mungu anasema kalla saufa ta'lamun thumma kalla saufa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim. Hakuna mtu angekurubia maasia, ungaliuona ni moto ule haswa huwaka. Hata ukatiwa turura kutaka kupekwa, wewe mwenyewe hutaki kusonga. Kwa sababu gani? Umefika katika marhala ya maarifa na iman, waiona jahannam hapa duniani kabla hatujaenda akhira. Shaka kuna auliyaullah watembea duniani wauona moto wa jahannam. Na haya si masala ya kisufi wala ya nini, haya yazungumzwa na Qur'ani. Asema kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim, hapa duniani. Karina, kwa nini nene hapa duniani? Kwa sababu kuna na kuona mara ya pili. Mungu ametaja thumma, kisha huko akhira, latarawunnaha thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Daktari, nimalize hizi dakika mbili nisimame hapa. Daktari alobobea katika mambo ya virusi na mambo ya uambukizaji na mambo ya mazingira, anapoketi akakiona kijiko kimeanguka kwenye uchafu, yeye huwaona wale jarathimu kwa ile elimu yake. Ama sivyo jamani? Yeye huwa pale pale amekalkulate kile kitabu, kile kijiko kimeanguka pale mtangani, pale mtangani hupita maguu, pale kuna jamsi sijui kuna nini. Kwa hivyo akawa aziona zile athari zote. Sasa kuna na hizi jarathim za naru jahannam zataka tuwe tuziona hapa. Uone urongo ule unavyokuwa na jarathim, uone aklu mali yatim vile vile yanavyokuwa na nini na jarathim, uione zinaa hivyo, uone kila ubaya hivyo. Ndipo pale unakuja thumma lataraunnaha thumma latusalunna. Tutasimama hapa insha Allah taala, kesho tutaendelea. Dakika moja tu, kuna suala rahisi nimeulizwa, japokuwa liko nje ya mada. Huyu ameniuliza kwamba kuna wale watu watatu katika maswahaba waliosamehewa katika ile aya ya Suratu Tauba aya 118 inao wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat alayhim al-ardu bima rahubat wa dhaqat alayhim anfusuhum, mpaka mwisho. Iko katika zita za Tabuk alopigana Mtume katika miaka ya mwisho mwisho, alikuwa anakupigana na Waromu. Alipokuwa watoka watu kwenda kwenye zita, wanafiki wakaanza kazi yao ndani ya Madina kutia propaganda na kuvunda watu moyo. Ikabahatika, sikilizani vizuri sana, ikabahatika kuna maswahaba watatu hawakuwa katika gurupu la wanafiki, wala hawakujua kamwe wao kuna mipango ya wanafiki hupanga kufanya nini, Kuketisha watu. Wao wenyewe walikuwa wanazishamba zao kama wanavyonena, wamezilima zilima, na ikawa ni wakati wa mvua sasa huteremka, na ndio kumepigwa mbia, hutokewa kwenda wapi? Jihad. Anavyoeleza mwenyewe Kaab, mmoja ni Kaab, asema mimi kanena tangoja siku mbili tatu kampate kutiatia mbeu, zikishakwenda kushika tawatia zijana talipata tu jeshi aliyasikilia mbali. Sijui umeelewana vizuri sana. Lakini kwa bahati mbaya wasipati zile zita. Nataka ufahamu huku mtumi amekuwa amepigwa mapande na wanafiki kule kule kwenye zita, akateremshiwa aya. Ndio hawa sasa anavyoeleza mwenyewe, manake ameniuliza ni nani na nani. Wa kwanza ni Ka'b ibn Malik, sahaba wa kwanza. Wa pili ni Marara ibn Rabi'a. Wa tatu ni Hilal ibn Umayya, kama sahaba wa tatu. Sasa hawa walipokuwa wamekosa, mtumi hurudi, wakahupanga sasa tutamjibu nini? Hatukwenda sisi zitani, na ni katika madhambi makubwa. Kawa wajaribu kupanga panga urongo. Kaabu asema kila kitaka kupanga urongo nafikiria nikimkabili uso wa mtumi, ameniuliza nitaweza yeye kumwambia urongo. Finatija alipokuja mtume akamwambia kweli kitorobe kwamba ya Rasulullah, hatukutoka tulikuwa tuna shamba zetu na nini na nini. Na mufasirina manena ukweli wao ndio uliowasaidia kupata toba. Ukweli wao ndio uliowasaidia kupata toba. Lakini toba hiyo waliipata baada ya muda, si siku ile ile. Baada ya mtume kuwasikiliza wakataja udhuru zao, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na ngoja amri ya Mungu kuhusu nyinyi. Amri ya Mungu ikawa nini? Wapige mkato, watengwe yani katika jamii. Hakuna ruhusa kunena nao, hakuna ruhusa kuzungumza nao, mpaka wake zao. Akia maskani akiketi, jamaa wote huondoka kenda zao. Akiingia mahala wote hutoka umatia, mpaka mwenyewe anena Kaabu, ardhi ilivyokuwa pana nilitamani, sio swali na yeye, nilitamani ardhi ipasuke tungie ndani. Ndio ile hata dhaqat alaihimul ardhu bima rahubat. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu akateremsha aya, ndio akanena laqad taba Allahu kwa mtumi wa alal ladhina khulifu, wale wa ala thalatha, ika specify sababu wale wengine kuna grupu kubwa la wanafiki. Mwenyezi Mungu akawataja wangapi? Watatu kwa hesabu, wa ala thalatha. Ndio siku ile Kaabu aliotoka huteza ngoma, alipopewa bishara toba imeteremka, akenda akamtuza mtumi nini? Kishali chake. Na ndo wengine wanena ndo alotunga yale mashairi yale, banat suadu faqalbi liyawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu, mpaka kamsifule mwanamke haifaun muqbila ajzaun mudbira, akikukabili matumbo pweza, akikupa nyongo kiuno pembe. Sio ni mashairi ameyazungumza mbele za mtume, asema ajza haifaun muqbila ajzaun mudbira la yashtaki minha tulun wa qisarun wala tulu, si mrefu si mfupi. Akasifu, kumbe yuwasifu atakakuja kushuka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Inaitwa baraatul istila. Haya ndio watu watatu walosamehewa katika mambo haya. Inshallah maswali mengine tutayajibu kesho. Walhamdulillah.